Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in. This is always your best and beautiful channel. Yes, sitaki niongee zaidi. Kuna story ambayo nilipata hivi majuzi na nikasema nitachip in mahali nitaweza kwa upande wangu kama True K. Alafu story yenyewe sitasema ni yangu kwa sababu ni ya one of the best clients I've ever met in my channel, na akasema nataka nimsaidie kidogo. Nafikiri mnajua hiyo story kwa wale ambao wanajua channel ya huyu mwanadada ambaye anaongelea, si mwingine wala ni Madam Syombua hapa. Tumekuwa tukifanya lots of investigation. Maybe she can say a little something, aseme leo amekuwa aje before we explain it further ama more, si ndio? Hebu elezea kidogo alafu ndo tuendelee.
Hello my people, habari yenu nyinyi wote. I'm just hoping that you're good, you're doing good. Just as Director J has told you, kuna hiyo story mmeiona pale kwa channel. Kuna huyu mwanadada tunajaribu kusaidia na anaitwa Caro. And the last thing that I did is to go to Director J office, na mkiona vizuri tumekaa sana bila kuupdate because haijakuwa rahisi. Amekuwa akinisaidia doing investigation na kutumia resources na to connect with the right people, na as we talk there is some light at the end of the tunnel.
Yes.
Tuko pahali mimi hapo mtaona tu, but tuko pahali and we just hoping everything is going well, well, well.
Yeah. Yes.
Mungu atusaidie atushikilie, ndio vile tumeplan iende tu hivyo. We are trying to get those guys wenye wanajaribu kujifanya wajanja.
Okay. Yeah.
Yeah.
After investigation mrefu ama vitu mingi kufanyika, we were able to trace the guys phone ama contacts ama anything concerning hapo. Na good thing leo tumekuja na cops, but sijakuja na ule mwenye anapenda kutokea kwa kamera. You know these people wapendangi kutokea tokea sana, so wamepark pale nje, wamerelax. Nikamwambia because hizi ni vitu mimi napendanga sometimes tufanye, kwa sababu client wangu wamekubali ama client wetu wamekubali ikuwe aired. Tuingie na kamera tujaribu kuongea na huyo jamaa kwanza, tuone kama ni ukweli, kwa sababu we have the full information. I got their photos and everything, so I think itakuwa easier kwenda kuongea na wao kidogo before, not unless kukuwe na fujo ama kelele mingi, ndio tu invite wakuu. Anyway, timu ni kubwa. Timu I think umeona hapa tuko na Caroline the victim alafu mkurugenzi mwenyewe, kiongozi mkuu anaitwa John J Media Network Television.
Changamka.
So bila kuchukua muda mrefu, tuko kwa area ya wenyewe na hatufai kuongea mingi, ila nitawaomba tufanye kitu fulani juu nyinyi najua Caro tunaweza fika pale overreact.
Ukweli. Eh. Yeah.
So what we are going to do, mtaniruhusu ama mtaniamini, nitangulie niongee na yeye, nitaenda na John in case tukutane na nyundo, sisi tupokee, sisi ndo wanaume, kwa sababu tu tumekujia mwanaume.
Eh. Eh. Eh, kweli. Eh. Eh, ukweli ni poa. At least nyinyi ndo wanaume, mwende mfind out vile kuko, tuone kama huyo mwanaume tutampata hapo na mtoto na the alleged the other woman, kama ni no, the other woman is not a person of interest kwa hiyo kesi.
Exactly. Hatutaki huyo.
Si tunataka huyu mwanaume na mtoto wamekuwa wakijificha wakiona wakiwa wajanja, but we just, mimi naomba tu Mungu hii kitu iende sawa sawa.
Yes, ndio iende vile inafaa.
Eh, hii efforts yote isikuwe for nothing.
Ah, Mungu anatupenda.
Eh, wakuwe tu wako kwa
Hivyo ndo prophet fulani beshte yangu aliniambia Mungu anatupenda.
Ukweli.
Ukisema Mungu anatupenda utapata kila kitu kimenyooka.
Wow.
Ah, so mtaturuhusu mimi na John na cameraman wangu tuishie Joshu.
Eh. Eh. Eh.
Tukifika.
Utatusignal tu sisi.
Yes. Sijui kama mtabaki na hiyo mic hapo.
Sawa, tutabaki tu hapa. Eh.
Haina shida, mtabaki tu nayo hapo.
Ni sawa, nina noma.
Cool down. Sawa?
Acha nimweke hapa ndio asikuja wa react vibaya.
Yes. Okay.
All the best.
No problem. Okay. Aha. My people, according to the pita hivi, according to the investigation tumeambiwa ni hapa. Which door? Ilikuwa ni 02. Ndio hiyo? Oh, yeah, 02. Ndio pale tumejaribu kuangalia even before tuanzishe kamera, but we are hoping that itakuwa ni vizuri. Let's go and be sure. We, kaa square huku, communicate na hata wajafunga.
Fungwa. Wacha tusikie. Joshua, hapo tuko sawa eh? Okay. Tu, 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 tu. Ah.
Yes.
Hello.
Yes.
Habari yako?
Poa.
I was expecting kupata mtu mwingine lakini ni sawa. Habari yako?
Wewe ni nani?
Oh, sawa sawa, haina shida. Mi naitwa Director J.
Umetoka wapi na unataka nini?
I think unakuwa mkali sana.
Hapana.
Ehe. Si mimi naweza kuwa jirani hapa niseme nikuje nikusalimie labda.
Sema chenye kimekuleta hapa kwangu. Ni nini unabisha mlango yangu? Niambie.
Kwani kuna issue yoyote, madam?
Hapana, niambie unataka aje?
Okay, ni sawa basi. Mi nimekwambia naitwa Director J na kuna vitu ambazo nilikuwa nataka kuongea na Mr. Sebastian. Ako?
Hapana, simjui. Huyo ni nani?
Okay, according to the information yenye najua ndiye anaishi hapa. So wewe ndo nafaa kukuuliza wewe ni nani?
Hapana, hapa ni kwangu. Nataka uniambie huyo ni nani?
Do you have an husband, madam? Kuna bwana?
Yes, niko na yeye.
Anaitwa nani?
Si lazima utake kujua majina yake, ni bwana yangu.
Okay, ndio mimi. Okay, ndio nimekuuliza. Okay, sawa. Ni sawa. Another thing naweza taka kukuuliza. Are you Victoria?
Yes. Kuna shida gani?
You're Victoria. You're Victoria, si ndio?
Yes, kuna shida gani?
Okay, now wacha nikuonyeshe mtu mwenye nataka ndio ili uniambie kama unamjua. Kama si yeye basi nitaenda. Sawa eh? Haina neno. Okay. Let me check it out. Do you know this guy? So, okay, do you know?
Amefanya nini? Amefanya nini?
No, namuuliza. Obvious.
Unamtakia nini?
Okay, obvious. This guy is Sebastian and according to what I know is your husband.
So amefanya nini?
Now listen, eh? Sitaki ukuwe mkali.
Hapana, hapana.
I'm here tuongee because you know very well.
Hapana, tuongee, tuongee nini?
You know very well kitu.
Unajua nyinyi watu nawajua sana.
Ehe.
Mnaibianga watu huku, mnakuja mnajifanya mnajua watu, mnaibia watu.
Okay, madam, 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 it's either ukuwe mpole tuongee because hapa nje niko Okay,
Hapana, we ni nani ndo nani? Hapana, sitaki kujua. Ako na nini? Amefanya nini? Sema chenye kimekuleta kwangu.
wacha nikwambie mimi, mimi ni mwanahabari, sawa?
Amefanya nini? Yes,
Na kitu ambacho unaona tunafanya hapa, here is a camera. So hii kamera inachukua kila si so usikize, si usikize, inachukua kila kitu.
Na kamera zinafanya nini? Mmekuja nazo kufanya nini kwangu?
That means I cannot hurt you ama harm you in any way. Sawa?
Na mbona mnanikujia na kamera?
Sasa usikize, nataka tukae chini tuongee, nikuambie kilichonileta hapa ili tuweze kusuluhisha kama uko willing kufanya hivyo. Else to that, else to that, kuna polisi wako hapa.
Tuongelelee huko, hapana.
They are ready to.
Ah, hawana shida, hata mimi nitapiga duru.
Okay, nduru itakusaidia na nini?
Itanisaidia, watu watakuja kujua ni nini mnataka kwangu.
Okay, madam, I'm trying to be calm. Nikuelezee vizuri. Nimekuonyesha vizuri. I know you, Victoria, right? Your full names.
Unanijua na nimeona unajua bwana yangu.
Unaona? Hata, okay, let me ask you, where is the baby Ashley? If you don't know anything about it, why don't we sit down and talk?
Hapana, stories za baby tuachane nazo kwa sasa.
Unajua baby Ashley?
Ako na shida gani? Amefanya nini?
Unamjua, unamjua, unamjua.
Amefanya nini?
Sema yes or no, unamjua?
Amefanya nini? Amefanya nini?
No, mimi sijaongea kwa ubaya, nimekuuliza, do you know her?
Yes.
Good. Now why don't we sit down and show me where is the baby? Kama si hivyo, ama produce me the baby na mimi niondoke kama usi.
Amefanya nini baby?
Is it your baby?
No, amefanya nini?
Ni mtoto wa nani?
Kwa bwana yangu.
Wa bwana yako.
Yeah.
Then nataka kuongea na bwana yako. So the best thing, call me your husband.
Okay.
Yeah, call for me your husband.
Ingia ndani nimpigie simu. Simu wangu nimeweka wapi? Hello, Wani. Kuja kiasi, kuna watu wanakutafuta hapa.
Yes. Kuja sahi. Ah? Wacha nitoke nje nikwambie.
Ah, ah, madam, madam.
Ah, ah, wacha nipigie, nimwambie, niongee na yeye.
Mi naona simu hapa na hapa hakuna simu umepiga kwanza, kitu cha kwanza.
Hapana. Hapana, nataka kumpigia, nataka nimwambie akuje.
Ah, ah, madam, hebu kaa chini. Hebu kaa chini.
Hapana, unaweza nje kukuja kulete kelele kwa nyumba yangu.
Ah, ah. Sasa si unaniaktia, no? Hiyo simu nimeona haujapiga.
Hapana. Ah, ah, nimempigia. Kwani hii ni nani?
Umepiga nini? Oh, hakuna kitu.
Huyu ni nani?
Si unaweka password?
Huyu ni nani?
Si unaweka password, piga simu.
Hapana. Simekatika. Wacha nimpigie.
Kama ni piga simu vizuri nione ukipiga simu. Wacha kuniaktia. Yeah, piga simu vizuri. Piga simu.
Pana kuact nini?
Piga simu nisikie.
Napigia bwana yangu.
Ndo nataka kusikia.
Hiyo ujinga mnaniletea hapa mimi sitaki, mnakuja hapa kwangu na makameras kufanya nini?
Ah ah. Ah ah, si usikize madam.
Ah, ah, napigia.
Okay, fanya hivi.
Wacha basi nimpigie.
Fanya hivi. Fanya hivi. Relax, relax, relax.
Ni nini? Kaa chini, umeniambia tu uingie ndani nimpigie bwana yangu akuje tuongee.
Na ndio mimi nakwambia.
Ni nini unasimama kunizuia?
Okay, ndio. Ndio si unisikize basi. Sikiza. Wewe nilikuwa nataka tuongee vizuri. But you're faking the call. Kila mtu anaona unachukua simu ati hello.
Hapana.
Yeah. No, listen, listen, listen madam, listen.
Napigia bwana yangu. Yes. Yes.
I'm telling you in a peaceful way. Siwezi kakuhurt. That's why we are here with the camera. Na hiyo footage tunaweza hata kakuachia. Unaona? To protect you. Unaona? So what I wanted to discuss with you ni vitu viwili kama watu wazima. So if you can sit down, we can talk. Unaona? Then you call your husband in a peaceful way. Hatuyuko hapa kukuharass. You know very well.
Na mbona mmekuja na makameras kwa nyumba yangu?
At that ndo maana tumekuja na hiyo confidence. Hatungekuja na kamera, hatungekuwa na confidence ya kukaa hapa chini. Asante.
Tunaongea kuhusu nini?
Nisaidie na hiyo mic ingine. Where is it? Do you have it? Naweza taka uniambie
Naweza kaa pale kwa hii kiti.
mimi naweza kaa pale? Naweza kaa?
Kaa.
Sawa. Okay.
Na mimi nataka kutoka, mniharakishe.
Ni sawa. Unajua madamu anaitwa Caroline.
Amefanya nini?
Do you know her? Just be simple.
Yes, namjua.
Ni nani? Kwako.
Ni baby mama.
Baby mama.
Yes.
Why you tensed? Why you tensed? Just be relax. Calm down. Tunaongea tu. Nothing is going to hurt you. Sawa eh?
Sema.
Okay. Niko hapa kwa sababu tunataka vitu viwili vitatu. We've been trying to communicate with Mr. Sebastian but hajakuwa available. Unaona? So maybe according to what I don't know. Unaona? According to what I don't know, maybe wewe ni mke wake. Si ni kweli?
Mimi ni mke wake.
Wewe ni mke wake.
Yeah.
Unajua alikuwa na msichana mwingine kabla kuwe na wewe.
Alinieleza.
Alikueleza?
Eh.
Na huyu msichana alienda Saudi Arabia kwa sababu alienda na huko Uarabuni kutafuta pesa ili aweze kusaidia mtoto wake.
Najua.
Unajua? But kutoka mtoto akiwa na miezi 9, huyo mama hajaiongea na huyo mtoto tena, sijui ni miezi ngapi, lakini imemaliza like tangia last year hawajaiongea tena na huyo mtoto. Unaona? So unaweza kuwa hapa you are trying to protect Mr. Sebastian na kumbe upate yeye ni criminal. Will you be okay with it? Ukisikia?
Amefanya nini?
Ah, ukisikia yeye ni criminal, will you be okay with it?
Bwana yangu haezi kuwa criminal.
Let me ask you, let me ask you.
Haezi kuwa. Namjua vizuri, tumekaa na yeye.
Okay. Tufanye hivi basi. Wacha nikuitie huyo msichana kwa sababu niko na ofisa mwana madam mwenye anaweza ongea na wewe, kwa sababu ni kama unaniogopa, ili umuelezee hizi vitu vizuri.
Mimi sitaki huyo msichana hapa kwa nyumba yangu. Tunaongea nini na yeye?
Sio huyo msichana. So,
Umeniambia uniitie huyo msichana.
si nimekwambia ofisa, sijakwambia niko na ofisa madam ako hapa nje anaweza ongea na wewe nafikiri vizuri ili muweze kuelewana. Sawa?
Hebu harakisha.
Okay. Ni sawa.
Yes, Madam Syombua.
Yes, umeingia?
Hebu kuja. Hebu kujeni, yes.
Sawa sawa. Ako?
Yeah. Kuja, kuja.
Sawa sawa, acha nikuje.
Okay. Yes.
Huyu ndio mwanamke anafanya nini kwa nyumba yangu?
Tulia kwanza.
Hapana, mimi ni nini imemleta kwa nyumba yangu?
Tulia. Relax. Relax kwanza.
Hapana.
Relax kwanza.
Anafanya nini hapa?
Ngoja Jane. Ako wapi yule mwenye ako na mtoto? Na mtoto mwenyewe ni
Tulia kwanza.
Mtoto mgani?
Nimetaka tukae chini kwanza tuongee. Kaeni chini. Kuja.
Hebu keti, keti tu hapa.
Kuja tukae. Sawa. Mbona unakuwa mkali hivyo kwake?
Hapana, hiki kimwanamke kinafanya nini kwa nyumba yangu?
Wewe unamjua ama?
Unaitwa nani mwanamke?
Unakaa ni wewe unamjua?
This lady is like namjua. Is this one?
Mwenye ako na
Unanijua aje?
Huyu.
Unanijua aje?
Wewe si ndiye mwenye nilionyeshwa kwa video call na Seba?
Mwenye ako na
Ukaambiwa kona nini? Amefanya nini? Mbona unakuja kwa nyumba yangu?
This lady Huyu mwanamke ndiye amekuwa akinilelea mtoto wangu.
Ulishindwa na kulea
Inakaa ni kama unamjua.
It's like tuna huyu namjua, si ati ni nini Syombua. Huyu namjua huyu.
Na mbona ulishindwa na kulea mtoto wako ndio nikulelee mtoto? Unasema ati nakaa na mtoto wako?
Ako wapi huyo mtoto?
Yeye akwambie mali mtoto wako. Mbona anasema nakaa na mtoto wake?
Where is my kid?
Mtoto mgani?
Mtoto wangu ako wapi?
Mimi sina mtoto wako. Ni mgani huyo unasema?
Kwanza ako wapi?
Mbona ulishindwa na kulea mtoto wako ndio ukuja hapa kwangu kuniambia ati nakulelea mtoto wako?
Msifanye hivyo.
Hapana.
Hatutaki fujo.
Sisi wote ni watu wakubwa.
Sikizeni.
Sisi wote ni watu wakubwa
Msifanye hivyo.
Basi tulia, tulia.
mama. Tulia nikwambie tuongee.
Haya, na usiseme nakaa na mtoto wako.
Usinibishe nikiongea.
Hebu kuja hapa Karo.
Sikia, sikia, sikia kwanza.
Sawa.
Wewe tulia, sisi wote ni watu wakubwa. Sasa ukileta vita itakuwa aje?
Mbona unakuja kwangu na unaniletea ati makamera sinimlikange huku nikiongea?
Nakuja juu I want my right. I need my kid.
Na mbona ulikuwa umemwacha? Mbona ulimwacha hizo miezi zote?
Mungu ndiye anajua tu mama. It's you. Angalia hata venye tu nakaa. Wewe ndiye mwenye nilikuwa nadharauliwa na wewe.
Niambie, kuna shida gani? Niko aje?
Kwanza hebu ako wapi Wapi huyo mkora mwenye mkora wako?
Niko hivyo. Umeniona?
Juu sahi si wangu.
Mwenye alikuwa anakuambia mpigie simu.
Hebu nionyeshe yeye kwanza, ako wapi mtoto wangu?
Sijui. Mbona ulimwacha?
Nataka mtoto wangu.
Ulimwacha wapi huyo mtoto wako?
Nilimwacha.
Mtoto gani? Nataka kujua mtoto gani na anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Ashley.
Please, no.
Mimi nimesema mnaweza ongea lakini vita itasaidia kitu.
Tulia. Tulia.
Karo.
Waketi tu hata tu tu
Yes.
Hapana.
intervene kwa hii maneno.
We can have a good discussion.
Kila matu Zei, hapana.
No. Karo, Karo, najua.
Mbona huyu msichana?
Okay. Now,
Lakini wewe mama, acha nimuulize tu kwa usiku ubaya. Unajua mimi acha nikuwe na heshima pia.
Okay.
Nimekuja nikafika hapa. Ukweli si tunatafuta mtoto. Mara unasema mtoto mgani tena mgani, tuambie tu ukweli. Mtoto wa huyu msichana kama unamjua. Mtoto wake ndo nani? Umemwonyesha picha zile zote.
Amesema anamjua.
Umesema unamjua.
Namjua.
Na ako wapi? Wewe ndo umekuwa ukikaa na huyo mtoto.
Aliacha mtoto wake.
Alikuachia mtoto?
Hakuniachia mtoto wake, aliachia bwana yake.
Na wewe unaingilia wapi kwa bwana yake?
Yeye hakuwa wakuwa wameoana, alizaa akiwa form 2 vile nilielezewa. Na kaacha mtoto akaenda kutafuta kazi, akapata kazi akafanya. Then mtoto ni mimi nakaa na yeye. Unaona? Mtoto hayuko hapa kwa sasa. Ameenda, ametoka. Alikuwa ametoka na baba yake.
So mtoto
So hivyo ndo so mtoto anaweza kuja na tuende na yeye.
Mwezi enda na mtoto, ni mimi nimekuwa nikilea huyo mtoto vile aliachanga mtoto wake akiwa mdogo.
When ukaenda mtoto wangu.
Na mbona ulimwacha?
Are you even serious, you woman?
Mbona ulimwacha? Uliacha mtoto kwa nini? Nikulelee mimi, nikuje nikulelee mtoto na nikubali ukuje uende na mtoto.
Okay, now to cut the long story ama to make the long story cut, you can produce your husband. Hii maneno yote iishi. Just call your husband, amwambie akuje na mtoto. Hiyo story
Waongee, si waliachania mtoto.
kwa sababu wewe hata husiki kwa hiyo kitu, si ndio? Haina shida. Tunakuelewa, maybe unakasirika juu umelea mtoto, si ndio? Haina shida. Wewe ita your husband, akikuja hapa, mkae chini muongee. Hiyo story iishi.
Hebu harakisha kumpigia.
Mumekuwa mkiongea, uko na namba yake, hata wewe unaweza mpigia.
Umuulize mtoto wako wapi.
Harakisha kumpigia.
Nimekuambia unaweza mpigia hata wewe. Si lazima, sina credit.
Look at you. Mpigie tu.
Sina credit.
Ama utupatie tu namba.
Okay. Unaweza tupia namba.
Acha niwapatie namba mpigie.
Sawa. Tamcall Syombua. Sawa.
07.
Ngoja tu. Nipe nione hapa. Nionyeshe hiyo namba kwa simu, ni copy.
Ndio hii.
Sawa. Sema ndio hii.
Sawa.
Shika.
Unaweza ongea naye?
Nipe niongee naye. Before niongee naye, ni sawa. Ni umeweka sawa, nikatie kidogo. Madam, na kuona ni kama unataka kulia. Kitu cha kwanza acha nikwambie. Sisi hatuko hapa kukuhurt. Unaona? Wewe ni mama. Uko na mtoto? Kuna mtoto, eh? Na I hope unaweza taka, sidhani kama unaweza taka kuona mtoto wako akitreatiwa vibaya. Ama unaweza taka? Unaweza taka kuona mtoto wako akitreatiwa vibaya?
Ah ah.
Huwezi taka. So, inaweza kuwa tricky kwake wakati anatusikia tukiongea, kutokuja hapa na mtoto. Na kama wewe ni mama na yule ni mama mwenzako na anataka tu mtoto wake, nafikiri inaweza kuwa mzuri wewe mwenyewe ukiongea na yeye umuulize ako wapi, ama utuelezee kwanza alikuwa ameenda wapi na alikuwa anaenda kuja saa ngapi, ndio maybe we just want to talk a peaceful talk. That's why ndio umeona kila kitu tumekuja hapa in a peaceful way. Unanipata? Unanipata, madam?
Nakusikia.
Sawa, eh? So sijui kama uko na credit ama hauna, lakini kama hauna unaweza mwambia umeomba jirani simu. Umuongeleshe vizuri tu. Unanisikia? Sawa? Tafadhali. I hope itakuwa salama.
Sisi hatujakuja hapa kama maadui, but chenye tunaomba ni you cooperate.
Hatutaki ugomvi. Yes, only that.
You cooperate, ukuwe na utu.
Yes.
Hata kama unaweza kuwa umekasirika, ukuwe tu na utu, na hii uhasama tuone kama tunaweza solve.
Kweli?
Juu kitu ya maana hapa ni mtoto, na kitu ya maana ni hapa yeye apatane na huyo mtu wake, Na mtoto wake.
Mtu wake, yeah.
Though hata kama anaweza kuwa your husband ama whatever he is right now to you, at least wapatane waongee, kwa sababu of course hata bila mtoto kuna allegations zingine zenye anafaa amjibu.
Kweli. Sawa?
Sawa.
Okay. Nipe. Mpige, mpige, mpige.
Hiyo tu yenye iko Eh, hiyo.
Hiyo ya kwanza.
Piga na Simu one.
One ama two? One. Okay. Ongea na yeye.